Okay.
Wakati unaingia Konde Gang, labda nitarudi nyuma sana. Unajua kuna watu wengine wamemwona Ibraah tu Konde Gang and that's it.
Yeah.
Ni wewe ndio ulimtafuta au ni yeye alikuona akakupa hiyo chance?
Mimi nilifika ofisi za Harmonize. Nadhani nishaendaga pale mara nyingi tu kwa sababu mimi ni msanii ambaye nilikuwa nazungukaga sehemu tofauti tofauti.
Mhm.
Yeah. Nishaendaga pale mara nyingi sana. Kwa hiyo akawa ananiambia anasafiri sana, yuko nakutana na kina Mzee Jose, umeona.
Mm. Mhm.
Ikafika wakati sasa tutafanyaje? Huwezi kuingia hapo ndani mpaka ulipe ufanye kazi. Kwa hiyo tukatakiwa tulipe tufanye kazi.
Mhm.
Uncle Duke akanilipia hela kama 100,000 alimpozaga nani producer Bonga wa kipindi hicho.
Mhm.
Kwa hiyo nikafika pale nikarekodi, akaja DJ7 akanikuta na rekodi, akaniambia unaitwa nani, mbona una kipaji sana? Nikamwambia mimi naitwa Ibraah. Nitokea hapo? Nikamwambia natokea Buza. Akanisaidia 2000 ya nauli, nikarudi zangu nikaingia Buza.
Mhm.
Akaniambia akifika Harmonize nitamsawisha asikize hii ngoma. Kwa hiyo akamsawisha akasikiliza kazi, wakaniita baada ya kama siku 3 au 4.
Mhm.
Wakaniambia bwana, tunaomba uje tukusikilize zaidi. Nikafika pale wakanisikiliza, wakasema basi tunaomba uje, wewe unakuja tuone kama unaweza kufanya kitu kikubwa zaidi.
Mhm.
Yeah. Kuanzia hapo ndo nikawa niko Konde Music, lakini nikaja kama baada ya siku 4 siku 5 kuja kurudi Buza, nikaona yao.
Okay.
Oh yeah.
Nikamwambia bwana mzee, mimi naomba nihamie hapa studio niwe nakaa huko store. Sasa kule store akasema huko store utakaaje?
Mhm.
Huko na masingboard kuna machokaa kibao utakaaje?
Mhm.
Nikamwambia hapa mimi naweza kuishi hapa bro, kuliko mimi niwe natoka hapa naenda Buza kule ni mbali sana na kuomba. So akaniambia ni sawa. Kwa nikahamia pale store. Nikakaa pale store kama mwaka mmoja na miezi miwili.
Mhm.
No.
Yeah, after hapo asa pale store vioo vilipasuka pasuka. Sasa unajua mazingira ya Sinza kwa ndani ndani kuna mitaro mitaro, mambo kibao.
Mhm. Mhm.
Kuna siku nikawa nimelala kwa sababu kibegi changu kile cha nguo ndo kilikuwa ndo pilo yangu.
Mto. Eh.
Kwa hiyo nikawa nimelala hivi. Sasa Harmonize alikuwa anapita, sio alikuwa anaangalia nini, akachungulia hivi akakuta mbu kibao zimenituga hivi wananing'ata.
Mm.
Na Harmonize alilia, akaniambia basi uhame hapa, uhamie nyumbani.
Mhm.
Sasa mimi siwezi kudoubt kwa sababu unajua bwana, binadamu akikusaidia sio lazima amalize utu wake wote akusaidie.
Mm.
Binadamu wana viwango vya kusaidia. Na ndio maana mimi siwezi kumdoubt na siwezi kumchukia.
Sahi, very true. I like that. I like that.
Yeah.
That's so powerful.
Okay.
So, yeah.
Ulikaa muda gani Konde Gang mpaka sasa kuja kutambulishwa rasmi kama msanii?
Oh yeah. Mm.
Ni hiyo miaka miwili, miaka miwili na miaka miwili.
Miaka miwili
Kwenye kujitafuta.
Yeah, na miezi kama miwili hivi mitatu.
ndio ukaja kutambulishwa rasmi.
Yeah.
Tutakuwa tunaenda mbele tunarudi nyuma.
Mm.
Hapo katikati tulizungumza kuhusiana na wewe kumtafuta Diamond kuweza kukusaidia.
Yeah. Yeah.
Lakini there was a time ulizungumza kwamba ilikuwa inakulazimu kuingia kwenye ugomvi na watu wengine kulingana na sehemu ambayo ulikuwepo. Kuna kipindi ulikuwa na ugomvi yes na Diamond Platnumz. Au sisemi kwamba ulikuwa na ugomvi naye kwa sababu ulikuwa unajaribu kutetea sehemu ambayo ulikuwepo.
Sikuwa na ugomvi.
Ehe.
Nilimzungumza.
Kuna maneno ulikuwa unayatoa of course kuhusiana na Diamond.
Yeah.
Na there was a time pia ulikuwa unagombana sana na Rayvanny kama utakumbuka, na ni kwa sababu ya ugomvi ambao ulikuwepo kati yake yeye pamoja na Harmonize. Wewe kujiingiza kwenye huo ugomvi ilikuwa inakulazimu kufanya hivyo kwa sababu ya kuwepo chini ya Konde Gang, au ilikuwa ni mapenzi yako na love ambayo ulikuwa nayo kwa Harmonize?
Harmonize mimi sikumtake like a boss, yani yule ni boss kwamba nampigia tu namwambia bwana nataka hela ya kufanya 1 2 3, ni brother.
Okay.
Na ndio maana hata hivyo vitu vingine hata ukipita huko ukikuta kitu changu hakijakaa sawa, nilikuwa siwezi kwenda kumpigia kelele na bwana bro 1 2 3, yani kwa unyenyekevu kwa sababu nimekosewa sawa, lakini ni bro, right? Ilikuwa inanilazimu kwa sababu mimi siwezi kuvumilia Rayvanny amtukane Harmonize wakati mimi ni mdogo wa Harmonize. Harmonize akifa, si ndo Konde Gang sasa imekufa. Kwa hiyo ilikuwa inanilazimu kufight, na hata leo ninaposimama kama Oya Gang nikiwa na kijana wangu akiona mimi natukanwa lazima atatetea kwa sababu huwezi kutukana bro.
Wewe na Rayvanny sasa hivi mko vipi? Mahusiano yenu yako vipi?
Rayvanny nishakutana naye studio mara kadhaa. Yani bro, na hata mwanzo nilisema mimi sina tatizo na mtu. Ya, ni kwa sababu ni biashara na biashara zinakuwa zina engo ambayo mtu mwenyewe ana feel kwamba hii ni engo sahihi na hichi hakiwezi kutokea hivi, nataka kiwe hivi kwa sababu ni biashara yangu, mimi ndo napanga. So yeah.
Okay.
Unyama sana.
Yeah.
So mimi nataka turudi kwenye upande mwingine. Nimesema tutakuwa tuna switch, tunaenda mbele tunarudi nyuma. Turudi kwenye swala lako la kuoa. Kwa sababu baada ya story za wewe kutoka Konde Gang na nini, baadaye tukaanza kusikia story za kwamba Ibraah ameoa na vitu kama hivyo. Na story iliyoko behind ni kwamba Ibraah ilimlazimu kuoa kwa sababu mwanamke ambaye alitakiwa kwenda kumuoa yuko kwenye familia fulani hivi ambayo ni ya viwango, lakini sasa mama alikuwa anapinga mahusiano, anataka kwanza uhakiki kwamba kweli unampenda binti yake ili uweze kuwa naye kwenye mahusiano, ndio ikakulazimu kuoa, na ndio inasemekana kwamba ndio mtu ambaye anasimamia mchongo mzima sasa hivi kwenye muziki wako.
Plus.
Ina ukweli kiasi gani?
Hapana, hapana. Mchongo nasimamia mwenyewe na Hata wanaosema mke wangu sijui ni tajiri, sijui ana hela, hivyo ni vitu vya kawaida, right?
Hajapinga lakini.
Haviwezi kuwa vya kawaida, hujapinga lakini.
Yeah, ni kwa sababu ni mwanamke ambaye anapambana, anafanya kazi zake, anaishi maisha yake, sio mtu wa drama, hata mitandaoni kwenyewe hayupo kabisa.
Okay.
Unaweza kawa sasa hata hichi unashindwa kupost tu baby, post hata hichi hawezi ko. Ni mwanamke mzuri. Yeah, na ni mwanamke mvumilivu sana, kwa sababu kuwa na mtu kama mimi kijana afikichaa chizi tena.
Okay.
Mhm.
Yeah.
Ni taifa lingine lakini.
Kitu gani ambacho kilikufanya uoe mapema katika kipindi ambacho kwanza ulikuwa kwenye stress kama ulivyozungumza mwanzo, kwa sababu ndo kwanza ulikuwa umetoka kwenye lebo ambayo ulikuwepo and the pap tunakuja kukutana na mambo ya ndoa?
Yeah.
Ni kwa sababu pia kuishi kwenye huo ujana ambao nimeuishi hapo nyuma niliuchoka. Yeah, nikaona ni vitu vya hovyo, ni vitu vya ajabu.
Okay.
Yeah.
Oh yeah.
No?
Na ni Mburundi.
Ni taifa lingine lakini inatajwa
Yeah, ni Mburundi lakini anaishi Belgium.
Belgium.
Yeah.
Na ndo ulienda.
So is it a long distance relationship?
Yeah.
A long distance marriage? Kwa hiyo yuko Belgium as you're speaking.
Yeah.
Inakuwa vipi sasa? How do you manage ndoa yenu?
The first time tumetoka kuoana, na mara nyingi sana bwana anakujaga yeye huku nyumbani, na inshallah panapo majaliwa mimi nitaenda siku za karibuni kwa sababu anakaribia kujifungua.
Oh.
Na haukutaka iwe like ina mambo mengi cause mastaa unajua hapa katikati wamepiga sana matukio ya ndoa.
Oh, Baba Kijacho.
Yeah.
Yeah.
Kwa nini imekuwa kimya kimya tu?
Sikutaka mambo mengi kwa sababu ningetaka mambo mengi tena wangeanza tena kunicompare huyu na huyu. Mimi maisha sina bro, mimi naishi maisha yangu.
Oh yeah.
Yeah.
Talking about maisha hayo, wakati huko Konde Gang, story ambayo mimi niliipata though kwamba gari ambayo ilipewa ile Crown nyeupe ilitajwa kwamba ni gari ambayo ilipewa for love kutokana na ukaribu wako wewe na unayemwita brother Harmonize.
Yeah.
Haikuwa sehemu ya mkataba wa kazi kwamba labda baadaye ukija ukitoka inabidi uiache.
Yeah.
Lakini baadaye tena story inatoka kwamba Ibraah, ile gari umenyang'anywa tena. So ni kweli ulikuwa umepewa tu, ilikuwa nje ya mkataba au ilikuwa iko ndani ya mkataba?
Speaking about ile gari, zile gari tulipewa na tukaambiwa kwamba hizi gari zinakatwa hela kidogo kidogo kwenye kazi zenu mnazoingiza. Yeah, lakini sikuwahi kurudiwaga hata kuambiwa hii hela, hii gari ilikatwa hela kiasi gani.
Imeshakatwa kiasi gani?
Lakini nachomshukuru Mwenyezi Mungu pia haikurudi kwao, kwa sababu niliongezea na hela yangu nyingine nikachukua gari nyingine ile ambayo nilikuwa natembeleaga hapa katikati ya ile X1. Yeah, so kuhusu gari hatuna tatizo nao.
Kwa hiyo mambo yako vizuri pale.
Yeah.
Sasa kuna moja ya kitu ambacho pia kipo sana hapo kwenye lebo ya Konde Gang. Sorry nitakuuliza haya mambo kwa sababu wewe ni moja kati ya wanafamilia.
Yeah.
Cause imeonekana kama vile members wengi wa Konde Gang wametoka. Alikuwepo Mjerumani anatajwa ametoka, alikuwepo Jembe ni Jembe anatajwa pia ametoka.
Yeah.
Umemtaja pia Chopa naye sasa hivi anatajwa amechoka. Amina ametoka. Hawa watu wote hawa haukuweza labda kuwa consult, kuweza kuongea nao, kuweza kusolve hiyo issue?
Wakati mimi nataka kutoka au nilivyokuja wazo la kutoka, halikuwa ni wazo la kutoka, lilikuwa ni wazo la kwamba binadamu tunapoishi waga tunakoseana, tunakwazana.
Yeah.
So tutafute solution la hichi kitu ili kikae sawa. Ndio maana nakwambia hata mara mwisho nilivyoona vitu vimekuwa too much sana, niliwaambia basi nyie chukueni kila kitu. Yaani kama ni digital, kama ni nyie chukueni. Kwa sababu hizo si ndio nyinyi mmewekeza huko. Mimi nitaanza kufungua account ya YouTube ya Ibraah mpya.
Upya.
Nitafungua vitu vyangu vipya, nianze upya, kwa sababu hapa nilipo si feel kama naishi maisha ambayo natakiwa kuishi. Si feel kama ni msanii ambaye niko free. Kwa sababu msanii ukitaka uwe free ni show feelings zako kwamba bwana mimi nataka kufanya hichi, ya tupange, yani ni mipango, kwa sababu maisha bila mipango ni sawa na nothing.
Kazi zako ziende. Oh yeah.
Right? So yeah.
Na
Kulikuwa ni kutafuta solution, lakini hata Jembe pia nilimcheki, lakini kipindi hicho nadhani Jembe hakuwa attached sana na Konde Music tena. Mjerumani alikuwa tayari kashasafiri huko nje. Chopa nani Dar es Salaam siku 3, Zanzibar siku 2, Italia mwezi.
Kwa nini watu inaonekana wanatoka sana Konde Gang?
Mi siwezi kuijaji sana kwa sababu ni ofisi ya watu wengine, lakini mi nahisi ni kama nilivyomwambia tu, akitaka aendelee kusurvive na watu wake vizuri, kwa sababu pia mi naamini katika watu ambao walipata watu ambao wako loyal, wanamkubali sana yeye bosi. Ni Harmonize. Alipata watu wengi sana loyal, lakini sasa hivi sidhani kama ana watu, kwa sababu watu waliobakiza ni wale ambao wanafuata tu.
Oh yeah.
Wewe unachosema wewe si ni bosi, tunafuata.
Just like that.
Hawawezi kukwambia, right?
Oh yeah.
Lakini wakishatoka huko baadaye wakikaa huku chini wanazungumza kwamba mzee sasa hivi ni moja mbili, inakuwa sio sawa.
Okay.
Nitakuuliza swali fulani hivi la sorry, nitakuuliza swali fulani hivi kanda funny lakini pia kanda personal.
Now that you're okay.
Wakati una fight mambo yako ya kutoka kwenye label, ulikuwa unaonekana kwenye social media mara nyingi, unaenda labda Basata, unaenda sehemu zingine, lakini kuna hood fulani hivi inaonekana ndo Mnyamwezi ulikuwa unaitinga sana hiyo.
Yeah. Yeah.
Kwa T-Touch pia hiyo hiyo umeichapa Mnyamwezi, umeirudia sana. Haukutoka na begi au ilikuwaje?
Unajua mimi nakaa Mbweni. Mbweni ni mbali.
Na ukisema unalala Mbweni kila siku unarudi Sinza au pange sijui security tukutane hapa, sijui huko huko sijui mwanasheria, kwa mambo ni mengi.
Mhm.
Kwa nilikuwa ni mtu ambaye niko around mjini.
Mm. Mm.
Right? Na ndio maana umeona nimesikia watoto kama kina Bando wanaongea like, ya unalala studio, like bora mimi silali studio bro, mimi niko na home, mamangu yuko pale, ndugu wangu yuko pale, kakaangu yuko pale.
Yeah.
Njoo kama unataka chumba cha kujistiri na wewe upumzike.
Oh yeah.
Right?
Yeah.
Yeah, so ni life. Life sometimes unatakiwa kuishi kutokana na situation ilivyo.
Kuishi. Mm.
So yeah. Yeah.
What did you learn katika muda wote huu ambao umekuwa signed chini ya label? Kwa sababu ni cases nyingi sana tunazisikia kutoka kwa wasanii pale anapotaka kutoka kwenye label. Yani lazima kuwa kuna mvutano ambao upo.
Kitu ambacho nimejifunza nadhani ndio kitu ambacho nilikuwa nacho tangu hata naanza muziki, kwa sababu mindset yangu ni kuto kumkosea ambaye hajanikosea, ni kuto kumkwaza ambaye hajanikwaza.
Mhm.
Na kingine nilichojifunza kikubwa, na hata nilipokutana na mzee wangu Diamond, aliniambia, ndugu wangu sikiza ngombe kitu kimoja, muziki sio vita ya leo tu, ni vita ya maisha yako yote, kwa sababu ni kazi ambayo umeichagua.
Mm.
So unatakiwa uwe very smart.
Mm.
I was like okay. Yeah, na niliiteki kwa ukubwa zaidi kwa sababu ya huwezi kusema unaishi leo kwenye muziki kesho haupo, wakati haujui unakoelekea.
Mm.
Kwa hiyo unatakiwa upambane ukiwa unajua kwamba ni vita yangu ya milele. So
Mm.
Career yako ya.
yeah.
And you have plan ya ku sign msanii?
Inategemea kwa sababu sasa hivi niko nawekeza mwenyewe kwa kwenye kazi zangu, kila kitu naweka mwenyewe. So kama kuna management yetu, kuna mtu anatoka anatoa mchele wake anaweka kwenye kitu changu, hapana.
Mhm.
So nawekeza mwenyewe, napambana mwenyewe.
Mm.
Yeah.
Ya inshallah panapo majaliwa basi tutasaini wasanii, kwa sababu na sisi lengo letu ni kusaidia vipaji vingine, kwa sababu kutafika muda Ibraah tena atakuwa tena sio yule Ibraah ambao unamjua.
Mm.
Mm.
Mhm.
Ya, japokuwa ndo tunaanza moja. Kwa hiyo tuko vizuri.
So unasema kwamba Diamond alikwambia muziki ni vita ya milele, si ndio?
Yeah.
So ni kitu ambacho unajutia katika kugombana na watu kipindi ambacho labda ulikuwa kwenye record label.
Na siwezi kujuta kwa sababu game yenyewe inajieleza, imekaa iko wazi, yani iko macho. Kwa hiyo kama wewe utakuwa unanichukia, na ndio maana hata niliongea kuhusu Babu Diamond nilivyokutana naye studio, niliongea kwa sababu yeye yuko na chuki zake na Harmonize.
Mm.
Kama wana beef ni yeye na Harmonize, na kama labda anaona huyu ni msanii wa Harmonize,
Mhm. Mm.
asitegemee hilo kwa sababu yeye ni mkubwa zaidi.
Mhm.
Yaani leo sio ajabu mimi kutoka hapa kufika kwa Diamond nikasema bana mzee, mimi nimekwama na 1 2 3 kinahusu muziki, hiki nafanyaje?
Mm.
Ya, kwa so ilinichukua, iliniumiza kwa sababu wewe si ndio mzee wetu.
Mm. Mm.
Wewe si ndio msana sasa.
Mhm.
Sasa wewe mbona unataka sana? Umeona?
Eh.
Yeah.
Ya, na ndio maana nikaisema. So kama labda eti nili labda salamu ni kitu cha kawaida, lakini wewe ni mkubwa kiasi kwamba wewe huwezi leo kumkataa Ibraah, kwa sababu Ibraah wewe ni Ibraah ni nani kwa Diamond?
Mhm. Mm. Mm.
Right? So yeah.
Oh yeah. Gilbert mchizi wa Tandale ni nani?
I like that.
Wewe mwimba kwenye kukopi na kupesti.
Alojenga nyumba Madale.
Yes. Ni upi?
Lengo ilikuwa ni kumuimba mzee.
Mhm.
Lakini nikasema nikienda direct kwa sababu wakati ule nilikuwa niko Konde Music.
Mm.
Watu wanaweza kusema kwa nini unawapa tena watu platform, umeona?
Mhm.
Mhm.
Ya kata.
Ah,
Umeona?
Ni maelekezo uliopewa.
yeah.
Lakini pia sikutaka kuisema Gilibeti, sikutaka kuisema yule tajiri anaitwa nani?
Mhm.
Ni Gilibeti nani anaitwa?
Bill Gates.
Bill Gates.
Bill Gates.
Ndo Gilbert jamani.
Nikaisema Giri, nikachukua jina la producer nikaliweka kwenye ile nafasi.
Mm. Mhm.
Nikamwambia hata tukaache jina lako ndio aende wakaliimbe.
Mhm.
Lakini nilikuwa namaanisha ni mzee kwa sababu mzee ametokea kwenye maisha fulani hivi ya haso haso, lakini sasa hivi yuko vizuri na
Mhm.
Yeah.
life inasonga, right? So yeah.
Mm.
Jamaa alivyosikia hiyo line yeye aliichukuliaje?
Sijui, lakini ndio nyimbo yenyewe ambayo ilizuiwa pia kutoka, wakasema ni nyimbo ya kawaida.
Mm. Mhm.
Lakini cha ajabu ndio inafanya vizuri kwa yeah.
Yeah.
Yeah.